Sio mimi. Sio, sio mimi.
Ujambo?
Sijambo.
Huyo mwenzio nimemkuta? Maana huu mguu uliokuja nao hapa ni wa kwake. Nataka niambie, hawa wapangaji wamemshinda mpaka wanapigana asubuhi asubuhi.
Kwani dada, we namba da mazoea una? Ili ukitaka kuja unampigia wewe na kusubiria. Maana yeye na ule umeme wa daa tofauti yao ni ule twiga tu. Kashaenda huko kukitembeza kama kibali cha njia kakabidhiwa yeye.
Ina maana hayupo.
Jibu hilo pigia mstari.
Alafu wewe huo mdomo wako nitakuja nikupige siku wewe mpaka ushike adabu yako.
Na hizi pumu zangu nipige uniue ukazeekee jela.
Alafu akirudi mwambie anipigie, shetani wa mguu mmoja wewe.
Uzuri sisi wote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Haijawahi kutokea bata akazaa ila chura hata siku moja.
Ukiwa unamaanisha nini?
Wasalimie Masaki.
Naomba niepushe hii shari. Nisije nikampiga huyu mtoto nikapata kesi. Oya, mwambie akirudi anipigie. Akija mwambie yule mbwa mwenzio aje. Tumeelewana?
Ah, dada lake lo, da mzuri.
Mdogo wangu, naomba tu nikapumzike, maana hali yangu sio nzuri, imebadilika nikiwa katikati ya safari. Kwa hiyo tutaongea baadaye.
Sawa, haina shida. Kama utahitaji chochote utaniambia.
Ah. We vipi, mbona mchafu? Si ukachukua vitu vyako ndani au?
Nichukulie mdogo wangu, mwenzio nimechoka hatari hapa.
Lo, kwa kuwa miguu una mlemavu eh? Tena unanuka kibeberu. Nyo.
We mtoto koma eh. Tena ushinde kwa jina la babu yako mzaa baba yako. Mimi sio mke mwenzio, mimi dada yako. Unanielewa vizuri?
Basi nilijua mimi mwanao ndio maana ukanituma.
Kwa hiyo mimi sifai kukutuma kwa sababu sijakuzaa. Wewe mbwa, mimi dada yako mimi. Tena nimekulea.
Na wao walonilea wasemaje? Umenipita miaka hiyo miwili. Wewe umenilea kipindi gani? Vita ya kwanza au vita ya pili? Kwa hiyo hapo niseme umenilea tumeleana.
Wewe angalie kwanza ilivyo.
We tutapigana wenyewe kwa wenyewe hapa, tuwape watu la kusema.
Kwani wa watu mimi nawaogopa? Waje na waseme bwana, mimi namuogopa nani?
Na dada yako hapa kaja, mmepishana kidogo tu. Na sikutaka tu kumuita, sikutaka kushuhudia hizo ngumi za ndugu.
Sasa tungepigana kwa sababu gani? Uchochezi tu.
Dada yako anavyochukia mapenzi. Umekuja hapa anakuuliza umetoka wapi? Wewe tena kifua juu juu kama umeshiba uchumi wa nchi, eti oh nimetoka kuchambana na mtu huko kwa sababu kaniibia bwana wangu. Unafikiri kingetokea nini?
Yaani dada yetu bwana, mimi ananitatiza ujue. Yaani baba ndo amfanya chukie wanaume. Maana hata mama mwenyewe alimsamehe ex wake, lakini yeye tena akifungua mimba. Unaweza ukasema moyo wake umezungukwa na nyongo.
Mimi mwenyewe ananitia mashaka. Ndio kusema kitupa akijai au anatuchora tu.
Tutajuaje? Labda naye yuko kwenye chama.
Chama gani tena na wewe?
Labda chama cha kusaga na kukoboa.
Aku sipo na matatizo ya kusikia.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupende, haswa ukizama Ni changamoto, haziishi sababu kutoa moyo kuwaka moto.
Unacheka Ashi, si ndio? Baada ya kumtuma mwanamke wako aje kunizalilisha, si ndio? Sasa moyo wako umefurahi Ashi.
Unaongea nini?
Ashi, mwanamke wako ameniletea kigoma gengeni kwangu, tena amenizalilisha sana. Ashi, kwani kukupenda kwangu mimi ni dhambi mpaka nazalilika kiasi hichi?
Sema wewe dada unajua sana kujizima data. Haya, kisa cha kukuletea kigoma ya nini?
Unajifanya ujui wakati wewe ndio umemtuma. Amesema meseji zangu zote nilizokuwa nakutumia wewe. Yeye amejuaje Ashi?
Sikiliza, nitakupa kipigo sasa hivi. Usiniletee mambo yako ya kike kike hapa. Mimi nahusika nini?
Mwanamke wako amekuja kunichamba mimi eti kwa sababu nimekutongoza wewe. Ashi, hata kama unipendi, haukutakiwa kumuonyesha mazoea zile meseji.
Oho, kumbe kuhusu hilo. Pole mwaya, si wanaume wengine hatuwezi kujishikilia kwa wanawake zetu. Mimi nimemwambia kila kitu kwa sababu unanisumbua bwana.
Siwezi kuzuia moyo wangu kupenda. Naomba niwe hata mchepuko wako. Nihurumie tafadhali Ashi.
Ah, okay. Kumbe inaonyesha mazoea hajakuchamba vizuri. Sasa ngoja nimpigie nimwambie.
Basi yaishe Ashi.
Yaani natamani hela nazo zingekuwa zinaniganda kama huyu kaka anavyoniganda. Halijui kukataliwa likakatalika. Kweli upele humuota ambaye hana kucha. Mimi mwenyewe mikucha yenyewe hapa nimebandika. Haya, ngoja nipambane na hali yangu.
Ah, Anifa mrembo. Mambo. Ah, sasa mbona unanibinyulia mdomo mami? Kwani mimi ninanuka? Anifa, alafu wewe ni mtoto mzuri, hata upendezi na hayo majibu yako mami.
Niyapige fashifashi yapendeze.
Anifa, naomba unikubalie tafadhali. Nakupenda. Nitakufa kwa ajili yako.
Kaka, nina allergy na kushikwa. Unaweza kuongea tu na mdomo. Isitoshe, njia ile ile ulokuja nayo ndo ya kuondoka. Tunaelewana? Tunaelewana?
Anifa, mimi sio kama hao waliokuumiza. Mimi ni wa tofauti. Tafadhali naomba unipe nafasi nikuonyeshe upendo wangu kwako.
Una jinsia mbili?
Ah, una maana gani?
Wewe umesema unataka kunionyesha watu tofauti, ndo nakuuliza wewe una jinsia mbili?
Ah, Anifa, hem kuwa serious basi.
Wewe ni mjukuu wangu au mtoto wa shangazi yangu mpaka nianze kukutania?
Anifa, basi niambie nifanye nini ili niweze kuthibitishia upendo wangu kwako. Naweza kufanya chochote kwa ajili yako.
Jinyonge.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto, haziishi sababu kutoa moyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani? Kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani. Ni mnayaelewa mapenzi, mi sijui yana siri gani? Naweza ukasema huyawezi, kuficha hisia ndo haiwezekani. Sio mimi. Sio mimi.
Mdogo wangu Mazoea. Jana nilikuja nyumbani sijakukuta. Ulikuwa wapi?
Jibu nitakalokupa halitakupendeza shoga yangu.
Kwa hiyo twende kwenye pointi ulioniitia hapa.
Ujeuri tu, mdomo juu kama mtoto. Alafu nitakupiga, usiniangalie kifezuli. Mimi sio mke mwenzio, sawa eh?
Hanifa, nina kazi nyingi za kufanya. Kwa ungetaka kugombana ungekuja kule Uswahilini. Nitaondoka mwenzio na hutaamini.
Sikia nikwambie, nataka kujua sababu ya wewe na Pili kupigana.
He. Dunia iko kasi jamani. Haya, nataka kumjua aliyekupa umbea shogangu.
Nikwambie ili umfuate ukamchambe?
Kumbe unataka nikampongeze au?
Yaani hivyo ulivyo, kama unasingiziwa vile.
Ni kweli, wala hata hajanisingizia, ila huyo mleta umbea hayamuhusu. Haya, kakuletea wewe umbea ili unipige au? Na kwanza huyo mtu ni nani kwanza?
Unataka nikwambie ili iweje?
Ah, haya, endelea kumficha kama sehemu za siri, ila nitamjua tu. Maana atamficha uchi, akienda leba anaenda kujichanua.
Sasa unaenda wapi wakati mimi sijamaliza kuongea?
Hanifa, yaliyobakia tutaongea huko Uswazi. Maana huku mimi sijiamini kabisa. Bwana nipege hiyo hela boda boda mwenzio kwenda kugombea madaladala mimi siwezi, nitafika nyumbani usiku bure.
Sasa wewe si jeuri, unaweza ukayeyuka tu. Yeyuka.
Yeyuke. Haya, nimeshayeyuka. Utanipa hiyo hela kimya kimya au nikujazie watu hapa?
Sasa unanitisha au?
Asante kwa juisi.
Udugu kutoka Sumbawanga. Nikijikwama kuanguka, iwe hali ya Mungu. Nitakusukuma msukumo wa Kanumba, endelea.
Sio, sio mimi. Ah, sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumani.